Saseni watu wangu wa TikTok, mko aje siku hii ya leo? Natarajia mko salama. So mimi niko na ombi tu kwa Wakenya wenzangu, najua tunaelekea katika muhula wa election na ningeweza kuwaomba tafadhali msikuwe divided na ukabila, kwa sababu goja nikwambie kitu moja, unakuwa divided na mwanadamu kama wewe, ilhali ukiumiza huyo jirani yako haujui kesho yako. Labda huyo jirani ndo Mungu alikuwa amemweka katika nafasi akuwa destiny helper wako. Na wale mnapigania, goja nikwambie, watoto wao wako huku Ulaya, wako Marekani na wako wapi. Kwa hivyo kukiharibika, wewe jua wewe ndio utaharibikiwa. Nchi ikiharibika, wewe ndio utaharibikiwa. Hao wakubwa wao watapanda ndege, wataenda mataifa tofauti tofauti. Wengi wao by the way wako na dual citizenship. Unapata kiongozi ako na citizenship ya nchi nyingine kama Marekani, kama Europe, kama Asia na kwingineko kama huko. Kwa hivyo naomba tu msikuwe divided na mambo na election. Jua hata baada ya election bado tutazidi kuwa ndugu na bado tutazidi kuwa Wakenya. Hakuna kitakachotutenganisha na hakuna kitakacho kuleta proof that sisi si wa Kenya. Sisi ni wananchi wa Kenya, wananchi watukufu wa Kenya. Kwa hivyo naomba mchague viongozi ambao wanafaa. Naomba pia Mungu awasaidie na waelekeze viongozi ambao watakuja wabadilishe uchumi wa Kenya na wabadilishe maisha ya wananchi wa Kenya. Tafadhali piga kura yako mahali inatakikana, ukijua kura yako ni ya maana sana, kwa sababu kura yako ina determine maisha yenye utaishi na maisha ina determine uchumi wa Kenya na maisha ambayo wananchi wa Kenya na vizazi zitakazokuja vile zitakuwa na vile zitakuwa katika education, katika mambo mengi sana katika ulimwengu. Kwa hivyo ni hayo tu kwa sasa, nawaombea amani ya Mungu iwe pamoja nami, naomba amani iwe Kenya, na tafadhali kumbuka kwamba hata baada ya election maisha lazima yaendelee. Kwa hivyo hata mtu kama si wa kabila yako, jua ni ndugu yako na jua ni dada yako. Msitawanyishwe na election, kwa sababu haya yote ni mapito tu. Asante sana na Mungu awabariki.